Kuna kitu ambacho nilikuja kugundua, na kitu hiki ni kwamba ukiona adui yako anakuwinda ama anakutafuta ama anakupika vita, mara mingi tangulia kuanza vita zako na yeye, tangulia kujiuliza ama kuchunguza vita zako na yeye zilianza wapi. Manake wakati mwingine si kila adui ambaye anakuja kukutafuta ama kukupika vita ni adui yako. Manake si kila anayekuwinda ni adui yako. Manake si kila anayekuchimbia kaburi ya kusike ni adui yako. Wakati mwingine ni ndugu yako, wakati mwingine ni rafiki yako wa karibu, wakati mwingine ni mpenzi wako, wakati mwingine hata ni baba au mamako mzazi, lakini anakupika vita kupitia mtu mwingine. Mara mingi tunasikia ya kwamba kikulacho kinguoni mwako. Adui yako ni yule unayekula naye, unayelala naye, unayeamka naye, unayeenda na yeye shughuli zako kila siku. Anajua unyonge wako, anajua hasira zako, anajua nguvu zako, lakini kwa sababu anakuogopa, kwa sababu anaogopa makali ulionayo, hasira ulionayo, hataki utambue ya kwamba yeye ndiye adui yako. Anamtumia mtu ambaye hayuko upande wa marafiki zako ama upande wa ndugu zako ama upande wa jamii yako, ndiyo anatumia kwa ajili ya kukuteza, ndiyo anawatumia kwako. Anakuja, mnaongea naye, mnacheka naye, kumbe kwa zile siri unazompa, kwa yale mazungumzo mnayokuwa nayo na yeye, kuna mengine yanamuumiza moyo, yanamteza moyo, yanamchuna moyo. Anaamua kwenda sehemu nyingine, upande wa pili, na kuwatafuta marafiki zake ambao si rafiki zako na ndugu zako. Anaanza kupanga nao njama ya kukutafuta. Anaanza kuwaambia kwamba ukipita pale anapita hapa saa 7. Lakini ndo mimi nikakwambia ya kwamba mpiganaji hodari ni yule anayekufesi uso kwa uso, ujue huyu ndiye adui yangu, kutoka leo nafaa kujipanga na yeye. Lakini yule ambaye anacheka na wewe na kumbe ndiye anayekuwinda, unatakiwa kujihadhari na yeye sana. Na ndio sababu nikwambia kwamba si kila mnayecheka na yeye unafaa kumwamini, si kila mnayelia na yeye unafaa kumwamini, na si kila unapolia anayecheka ni adui yako, na si kila unapofurahi anayelia ni adui yako pia. Ni wewe unafaa kutumia akili yako kujua ni nani ambaye ndiye rafiki yangu na ni nani ambaye ndiye adui yangu, na vita hivi sasa nani anaweza kuwa ndiye mwanzilishi mkuu wa hivi vita. Lakini kama utakuja kugundua hilo, itakuwa rahisi sana kwako kujichunga na maadui zako na marafiki zako na wale marafiki ambao ni vinyonga, ambao wanajifanya marafiki ukiwa nao, lakini wakiondoka ni maadui. Mwenzenu leo nimemaliza zangu, nimeondoka, wewe nimekuacha ukiendelea kulitafakari hili. Kama ukijua rafiki yako ndiye adui yako bado, basi unatakiwa kujihadhari na yeye, na kama ukijua adui yako ndiye adui yako pia, wakati mwingine unafaa kujinyenyekeza, utengeneze urafiki na yeye, ili yale aliyekuwa akikuwazia anaweza kuyaondoa kwako, akidhania nyinyi ni marafiki. Lakini pia haimaanishi kwa sababu wewe umemwomba urafiki akusamehe ukadhania ya kwamba atakusamehe na ikaisha. So usimwamini kila unayemwona.
Usimchukie kila unayemwona. I S Media, mimi nimeenda, mimi ni Isaiah.